Nashukuru Mungu kwa sababu huyu mtoto anakaribu kufikisha mwaka sasa, lakini alikuwa hata atambai, yani yeye ukimweka hapo chini hata umwache masaa mawili unamkuta amekaa hapo hapo. Lakini kuanzia Jumapili, kuna siku sijui ni Ijumaa ile, mama alikuja na maji akasema, maji nimemletea bibi na huyu mtoto nimemletea asali. Nikamwambia haya sawa, nashukuru. Lakini sasa mimi usiku nikawa nimechoka, nikasema bwana, mimi nitampaka hii asali kesho. Bibi akaniambia chukua haya maji umpulizie mtoto kidogo. Nikasema bwana, mimi nimechoka, nitampulizia kesho. Akazidi kunisumbua kweli usiku, yani halali, yani analia vitu vya ajabu, alikuwa kata masaa 2 nambembeleza. Baadaye nikasema ngoja bwana, nichukue tu haya maji nimpulizie bwana, nilale zangu. Nikampulizia yale maji, hata kuchukua muda mrefu akalala, lakini alikuwa atambai, mtoto wa miezi 10 atambai. Nikanamweka hapo chini atambae atambae, lakini jana kuna mambo tulikuwa tunafanya, mtoto yani mchana ndio hivyo, yani anatambaa anaenda na tumbo tu atarudi, yani hana maendeleo yoyote. Lakini jana ameanza kutambaa, pamoja na kwamba miguu yake bado haijasupport vizuri.